Na ndugu mfuatiliaji wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia kwa maana ya lesoni, nipende kukualika katika somo letu la nne ambalo linasema Bwana anasikia na kuponya. Na awali ya yote niwaalike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa wingi wa fadhili zako na neema yako. Endelea kuwa pamoja nasi na utufunulie juu ya mapenzi yako katika kujifunza Biblia katika siku hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Na ndugu mfuatiliaji wa vipindi hivi, nipende kukukaribisha sana katika somo la nne ambalo linasema Bwana anasikia na kuponya, somo ambalo limejengeka katika msingi wa fungu la ukariri la Zaburi 34 na ule mstari wa 17 ambao linasema walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Kwa hiyo katika juma hili tunakwenda kujifunza namna ambavyo tunaye Baba anayejali, Baba ambaye daima anawakirimu na kuwapatia mema wale wamtumainio, Baba ambaye anachokihitaji kutoka kwetu ni utii na kumtegemea yeye na kumwamini na kuyashika maagizo yake ili kwamba aweze kutusaidia na kutuokoa wakati wa taabu zetu. Kwa majina naitwa Nelson Zefania, niko na mjori wa Bwana Mr. Mangu Giki Chandaruba. Mjori wa Mungu, karibu.
Asante sana Bwana Nelson, na tuni mwendelezo wa somo la nne, habari ya Bwana anasikia na kuponya. Na katika somo la leo tunaangazia habari ya Bwana anasikia na kuponya, lakini zaidi tumejikita habari ya mifupa yangu haikusitirika kwako. Na katika somo hili limejengwa katika kitabu cha Zaburi 139 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 18, na linaeleza habari ya ufahamu wa Mungu wa mtunga Zaburi. Ukianzia mstari wa kwanza, Zaburi, neno la Bwana inasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Mstari wa pili, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Na mwandishi katika kitabu cha Zaburi amejaribu kueleza mambo makuu manne, na jambo la kwanza inasema katika somo hili inasema, tumbo la mama yangu lisingeweza kumficha kutoka kwa Mungu. Maana inamaanisha kwamba tumbo la mama halikuweza kumficha kutoka kwa nani? Kwa Mungu wa mbinguni. Na sisi Mungu anajua tangu tungali tumboni mwa mama zetu. Ndio maana amejaribu kueleza kwamba tumbo tu mama hawezi akatuficha juu ya nani? Juu ya Bwana. Lakini jambo jingine ni ujuzi wa Mungu unaohusu wakati. Ukisoma Zaburi 139 mstari wa pili anasema, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Inaonyesha jinsi ambavyo ujuzi wa Mungu wa wakati. Lakini jambo la tatu anasema utu wa ndani. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 139 mstari wa pili na wa nne. Katika mstari wa 4 anasema, maana hamna neno ulimini mwangu usiolujua kabisa Bwana. Na hakuna neno ambalo Mungu halifahamu ambalo linatoka kinywani mwa mwanadamu. Na kila neno ambalo mwanadamu anainena Bwana analifahamu. Hata ile pumzi tu anayoipumua inafahamika kwamba huyu anawaza kitu fulani.
Amen. Mungu akubariki.
Na kuna kitu kimoja ameweza habari ya nafasi. Ukisoma Zaburi 139 mstari wa 3 amesema, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Maana kwamba ameweza hali zote za nini, za maisha ya mwanadamu ambavyo atakavyokuwa anaishi tangu akiwa tumboni, mihangaiko ya hapa duniani, namna ambavyo atapita katika njia mbalimbali katika maisha, lakini Bwana bado yuko pamoja naye.
Amen. Lakini pia katika mada inayofuata tuna kichwa ambacho kinasema uhakika wa utunzaji wa Mungu. Uhakika wa utunzaji wa Mungu. Maana yake ni nini? Utunzaji uko wa namna nyingi, lakini utunzaji wa Mungu ni wa uhakika. Maana yake ni kwamba pale ambapo utaruhusu maisha yako na ratiba zako na kila kitu kwenye maisha yako kitunzwe na Mungu, basi kuna uhakika wa usalama wa maisha yako. Na tumekuja kumuona Mungu kama Baba aliye hai ambaye anatenda kwa niaba ya wale wamtumainio. Utaona mwandishi katika kitabu cha Zaburi amejaribu kuongelea sifa kadhaa ambazo zinamtaja Baba. Sifa ya kwanza amemtaja kama Mungu ambaye hata uacha mguu wako uweze kusogezwa, katika ile kitabu cha Zaburi sura ya 121 na ule mstari wa 3. Lakini amemtaja Mungu kama mfano wa Bwana ambaye ni mlinzi wa Israeli asiyesinzia wala kulala. Hii inakazia ya kwamba Mungu daima anatutazama wakati wote na anatuangalia wakati wote. Hakuna wakati ambao Mungu anafunika macho yake kwa waaminifu Wake. Katika nyakati zote ambazo tunazipitia kwenye maisha, Mungu yupo anatutizama. Lakini katika kitabu cha Zaburi pia 121 mstari wa 5 na wa 6 imemtaja kama Mungu ambaye ni uvuli wako. Na ukitazama maana ya uvuli, tutarudi kwenye kitabu kile cha Kutoka ambapo tuliwaona wana wa Israeli walipokuwa wakipita jangwani, wakati ambapo jua lilikuwa kali, basi Mungu alikuwa ni wingu kwao. Maana yake ni kwamba hata sisi kwetu, wakati ambapo matatizo yanakuwa makali, basi Mungu kwa uaminifu wake atakuwa uvuli na atatusaidia tuweze kukingwa na jua lisiweze kutuangusha. Lakini pia Zaburi 121 mstari wa 5 inamtaja kama Mungu aliye mkono wa kuume. Nilipokuwa nikijifunza hapa nikawaza, ni kwa nini mkono wa kuume na sio mkono wa kushoto? Nikagundua ya kwamba mkono wa kuume daima una nguvu kuliko mkono wa kushoto.
Ni kweli.
Kwa maana hiyo Mungu anapotajwa kama mkono wa kuume, wanamaanisha ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu, na anapoamua kuwasaidia wale wanaomtumaini, anawasaidia kwa nguvu zake zote. Mungu ambaye hasinzii na wala Mungu ambaye halali. Swala la changamoto katika mada hii ya uhakika wa utunzaji wa Mungu ni kwamba ikiwa Mungu ni mwaminifu katika kuyatunza maisha yetu, ikiwa Mungu ni mwaminifu kwa namna hii katika kuyafuatilia maisha yetu, sisi ni waaminifu kiasi gani katika kuyaelekea kuyatoa maisha yetu kwake siku zote. Mungu atubariki.
Amina. Mada miongoni mwa mada ambazo tena ni mwendelezo ni ameeleza habari ya Bwana ni kimbilio wakati wa shida. Na mwandishi katika somo hili limejengwa kitabu cha Zaburi 131 mstari ule wa kuanzia mstari wa kwanza, Zaburi 131 kuanzia mstari wa kwanza, ambapo neno la Bwana linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa hakika yako umeniponya. Unitegee sikio lako uniokoe hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Na somo hili linatujuza katika mambo makuu kama matatu. Jambo la kwanza ni Bwana ni mlinzi. Na jambo la pili ni mbawa. Na ameweza habari ambayo anaonyesha kwamba wakati mwingine ameweza kitabu nadhani ni Agano Jipya, ameweza habari ya kwamba nimewakusanya Yerusalemu, nimejaribu kukusanya kama kuku anavyowakusanya vifaranga vyake, si ndio?
Kusanya vifaranga vyake.
Lakini ninyi mmefanyeje? Mmetawanyika. Sasa ndipo anavyoeleza Mungu ya kwamba Mungu anatuweka katika mbawa zake, katika taabu ambazo tunapitia, nyakati ngumu ambazo tunazipitia, Mungu anatuita, anatuweka ndani, na ukiweko kwenye mbawa ni uhakika kwamba ni ulinzi tosha, na unakuwa katika hali salama. Lakini kitu kingine ni ngome, na kama tunavyofahamu ngome ambavyo inakuwa mtu aliyezungusha ngoma na anamaanisha kwamba yuko katika ulinzi wa nini? Wa uhakika. Na kama vile tunajifunza mambo mbalimbali habari ya ngome ambavyo inaonyesha ulinzi wa uhakika. Lakini umeweza habari ya uvuli pia, ameweza habari ya uvuli ambapo unaonekana ni wa muhimu sana katika habari ya kukimbilia kwa Bwana wakati wa shida na tabu za kila namna ambazo tunazipitia. Lakini pia kitabu cha Zaburi hiyo ya 131 mstari wa 3 ameweza kwamba ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze unichunge.
Amen.
Kwa hiyo ni hitaji la kila mmoja, ndugu mtazamaji, kwamba muhitaji Bwana akuchunge katika maisha yako. Usitegemee njia zako wewe mwenyewe, mwambie Bwana, Bwana nichunge nami nitakuwa salama.
Amen. Mungu akubariki Mr. Mangu. Lakini pia katika mada inayofuata tuna somo zuri pia ambalo linazungumzia habari ya mlinzi na Mwokozi, kama ambavyo tumeweza kugusia katika masomo yaliyopita ya kwamba daima ni Mungu ni mlinzi na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa katika somo hili tunakwenda kumjifunza Mungu katika baadhi ya vipengele, ila imejikita zaidi katika kitabu cha Zaburi 114. Kiukweli Mungu ana taswira ambayo kuna muda fulani ukisoma mashairi ya Zaburi yanavyomwelezea Mungu, unaona juu ya nguvu ya ajabu ambayo iko kwa Mungu. Na waandishi wa Zaburi walipokuwa wakiandika Zaburi, hasa Zaburi 114 ni moja kati ya Zaburi ambayo imeandikwa kutokana na experience ya kiroho ya namna ambavyo waandishi hawa waliuona mkono wa Mungu katika maisha yao. Mungu anatambulika kama mlinzi, kama ngome wakati wa taabu na wakati wa furaha. Hapa pia nilijifunza jambo. Wengi tunamuita Mungu aweze kutuwekea ngome wakati ambao ni wa shida, lakini Mungu anafaa kuitwa wakati ambao tuna amani.
Ndiyo.
Kwa maana ngome siku zote inajengwa wakati ambapo una amani na hakuna kitu kinachokusumbua, ikiwa ni ulinzi ya kwamba wakati ukija wa taabu na changamoto, basi maadui wasiweze kuingia ndani. Lakini pia tunamtambua Mungu kama Mwokozi, yeye ambaye alikubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Kitabu cha Zaburi 114 kinaelezea habari ya ukombozi wa kiungu wa Mungu, namna ambavyo aliamua Kuacha enzi na utukufu na akashuka kwetu sisi wa dhambi ili kwamba aweze kuishi pamoja nasi. Kwa maana hivyo basi, ukienda kuangalia pia Mungu kama Mwokozi, nikajaribu kukumbuka habari ya kisa cha Yesu Kristo pale ambapo alikuwa ndani ya mashua pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi wakaona dhoruba na tufani, wakaanza kuona shaka na wakawa na mashaka ya kuweza kupoteza uhai. Lakini Yesu anapoamka anauliza, imani yenu iko wapi? Licha ya kwamba aliwauliza, lakini aliwaokoa pamoja na tufani ile. Maana yake ni nini? Hata sisi pia tuna tumaini la kuokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakapokuwa katika dhoruba, tutakapokuwa tukilia, atatuuliza tumaini lako liko wapi na imani yako iko wapi? Akihitaji kukukumbusha kuweka tumaini kwake na kusimama imara, lakini tumaini ni kwamba msaada wa Mungu utakuja kwa wakati wake. Mungu atubariki.
Amina. Na dhani mada nyingine ambayo ameelezea ni habari ya msaada toka patakatifu. Kwa nini iwe patakatifu sio sehemu nyingine? Na nikajifunza ya kwamba katika mada hii msaada unatoka patakatifu inamaanisha kwamba mahali patakatifu ni mahali ambapo mambo mbalimbali yanafanyika. Na kama kuhani wetu ambao ni Yesu Kristo ameingia katika chumba cha kwanza cha patakatifu, akaingia katika chumba cha pili cha patakatifu patakatifu, inaonyesha kwamba ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo ni patakatifu. Kwa hiyo katika msaada toka patakatifu, mahali patakatifu kuna mambo ambayo yanapatikana. Jambo la kwanza ni nguvu, na kama vile kwa sababu anayekaa patakatifu ni Yesu pekee, ndipo ndo tunapata nguvu, na maana kwamba ataokoa kwa mkono wa nini? Wa kuume ambao wenye nguvu. Lakini pia kuna msaada ambao unaonekana mahali pale. Lakini kitu kingine ni uhakika wa usalama unatoka pale. Kitu kingine ni hukumu za haki ambapo zinapatikana kwa sababu Yesu Kristo atahukumu kwa haki. Hakuna ambaye atakuja kufanyaje kulalamika huko mbele kwamba mimi hukumu hii haikunistahili. Lakini kitu kingine ni uhakika wa wokovu, na Kristo alipokufa pale msalabani akamwaga damu yake kwa ajili ya maisha yangu ya kwangu na ya kwako. Na sasa hivi yuko katika chumba hichi cha maombezi kwa ajili ya makosa yetu. Tunapotubu Bwana anaendelea na maombezi, lakini ipo siku atakapoondoka pale atasema imekwisha fanyaje? Imekwisha kuwa. Kwa hiyo kuna uhakika wa nini? Wa wokovu. Tofauti na hapo kuna jambo jingine, na kuna baraka ambazo zinatoka mahali pale ambapo Mungu anatubariki kwa baraka zetu zote za rohoni. Katika kitabu kile cha nadhani wa Efeso ameweza habari kwamba Mungu anatubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo pia ameweza kwamba mahali patakatifu ni mahali ambapo Mungu anakaa binafsi. Lakini pia ukombozi unategemea uaminifu na neema ya Mungu pekee, sio kwa nguvu zetu na sio kwa nguvu zako wewe mtazamaji na msikilizaji. Na wokovu wetu unatokana na neema pekee ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Mungu akubariki. Basi kwa kumalizia somo letu la nne ni kwamba siku zote na daima tukumbuke kumtegemea Mungu na kumwomba wakati ambako bahari iko shwari, kwa sababu ni Mungu ambaye anasikia na ni Mungu ambaye anaokoa. Ni vyema tukamtegemea nyakati zote, ili kwamba unapofikia wakati wa taabu, basi tuimbe zaburi kwa kushukuru na kushangilia wokovu wake. Mungu atubariki. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kutufunulia mapenzi yako. Zaburi ikawe ni nyimbo ya mioyo yetu siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.